Halo, halo, mama mkwe, naulizaje? Huyu msichana wako naongelea mke wangu. Kichwa yake inakwanga mzuri kweli? Uko sure kabisa kabisa? Hey, mama mkwe, unajua leo pasta alikuja kwa nyumba. Alikuwa anatembelea watu kwa manyumba zao akiwaombea. So hata mimi nilikuwa nimetaka pasta amuombee sana kwa sababu unajua mke wangu kichwa yake haifanyangi vizuri. Sisemi yeye ni wazimu, lakini sasa mimi mambo yenye anafanya ndio inanishtua. Sasa venye pasta alianza sasa anataka kuanza kuomba pasta alikuwa anataka kutuombea sasa amuombee mke wangu. Sijui mke wangu alifanya aje akaficha kikombe na hii unajua pasta anakuanga na kigugumizi. Ni stamara. So mke wangu alichukua kikombe akaweka upside down. So pastor wacha aanze kung'ang'ana hapo. B- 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 b. Akaanza kuguruma kama kisiagi. So anataka kusema Bibilia. Sasa amekuwa tu bi- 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 bi. Na mke wangu pia ndio huyo kicheko ndio huyo anacheka. So amecheka pastor, ndio tukakuja kurealize alikuwa ameweka kikombe upside down.
One, two, three, go, go,
E, kikombe yani ukiweka upside down, mtu akigugumiza hawezi ongea kitu yote, anaguruma guruma tu hapo. Saa hata pasta ametoka kwangu kama amekasirika sana, amesema ati oh, niko na mchawi kwa nyumba.
Go, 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 go.
Ndio sasa nashangaa huyu msichana wako ako sawa ama
Ah,
oh, pia watoto wako wote wako hivyo kama yeye?
ah, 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 ah.
Basi inaweza kuwa ni shida ni nyinyi wote basi. Sasa huyu sasa sijui itabidi sasa tutafute pasta mwenye hana kigugumizi.
Go, go, go.
Kwa sababu tukipata wa kigugumizi pia anaweza fanya hivyo, afiche kikombe mahali. Wa, sawa sawa, wacha basi tuone, sijui tutamwombea aje sasa hii kwa sababu hii ai. Aya, pia wewe muombee basi. Basi itabidi sasa waombee familia mzima hata nyinyi huko. Sababu sasa ni kama ni kitu iko kwa damu yenyu. Mama mkwe si watusi, wacha tutaongea baadaye basi. Ah, kwa heri.